Kwa majina naitwa Eva Ndone. Mimi ni mama ambaye nina watoto watano na wajukuu wawili. Mnamo tarehe 30 saa 4 wakafika migambo hapa na mtu anayejiita meneja wa Sauli. Wakafika wakaanza kuniambia, mama, kwa nini hujatoa vyombo ndani mpaka leo? Nikauliza vyombo kinamna gani? Wakaniambia hujui kama tumekuja kubomoa. Nikamwambia kubomoa nini? Asema nyumba yako. Kwa kosa gani? Wanasema si hujui kama sisi huku ni eneo letu. Naambia mimi sielewi. Akasema hii ni eneo letu mama, anza kutoa vyombo. Kaambia mimi naumwa na siwezi hata kutoa vyombo. Wakanipa vijana, wananiambia vijana ingieni humo ndani anza kutoa vyombo mama, naona hatuelewi, anatuchelewesha. Wakaanza wale vijana kutoa vyombo, vitanda kuvikunja kunja, wakakunja kunja vitanda kutupa nje, masufuria. Nilikuwa na kuku zangu nyingi hapa, zingine sielewi mpaka leo zimeenda wapi, zikawa zimepeperuka, nimefanikiwa kuzikuta kuku 20 tu katika kuku 200. Lakini ilipofika muda wa saa 4 nikakuta wanazidi, kuna migambo anazidi kuongezeka. Wale migambo hata sielewi wametoka wapi. Nikaogopa sana, ikabidi nikae pembeni. Wakaanza kutoa vyombo vile, walivyotoa vyombo kwa muda mrefu, wakasema mama atacheleweshwa. Akaenda nyumba nyingine ya mbele kidogo, akaanza kuvunja kule nyumba. Na vunja zile nyumba, nikaanza kulia sana mimi, nikiwahurumia wale, nikiwa labda mimi wamenisamehe, kumbe ni pamoja na wale tunachukuliwa nyumba zetu. Tumeenda kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tumepeleka malalamishi, tumepeleka maombi kusema hata wasitishe hilo zoezi, hamna aliyetusikiliza. Sasa leo hii tumefika pa mwisho, yani hatuna kwa kuishi, hatuna kwa kulala, tumehifadhiwa kwa majirani. Majirani wenyewe nao wana familia. Mfano mimi na watoto watano na wajukuu wawili na mume na tumifugo tuchache. Yani wameniambia una mwezi mmoja tu waka hapa. Huko mbele sielewi naenda kuishi wapi na watoto. Sasa ombi langu kubwa, mama yetu Samia, rais wa nchi, ambaye Mungu anakuamini kwamba unaweza kuongoza wananchi wa Tanzania. Ninaomba mama, sikia kilio cha sisi watoto wako. Mungu amekuamini kutuongoza, tusaidie mama, hatuna kwa kuishi, hatuna kwa kulala. Hivi ninavyosema ni kipindi cha mvua, vyombo tumefunika na maturubai nje vinanyeshewa. Mahali tulipo pale ni padogo sana, wametuambia tunza vyombo hapo nje, lakini muda mchache tu nitakuwa muondoke. Hivi mama, hatuelewi tunaenda wapi. Rais wa Tanzania, Mama Samia, tusaidie wananchi wako, tuone huruma, tuhurumie popote pale ulipo mama, sikia kilio hiki, tusaidie mama. Hatuna msaada mwingine, ndio Mungu yupo, lakini wewe Mungu amekuamini. Tusaidie mama yetu, tusaidie, tunakufa, tunaangamia. Mimi hata sielewi jamani, nafanyeje mimi jamani kwa kipindi hiki. Mimi nasoma nikiwa mdogo mpaka dakika na miaka 49. Wakati nasoma nikiwa mdogo tulikuwa tunalima, tulikuwa tunalima viazi, maharage, vinjegele, ilikuwa ni eneo tu tunalima lima, kulikuwa na miti yetu. Lakini baada ya kuona nimeshakuwa mtu mzima, tulikuwa tunaishi Njombe, lakini tukaambiwa hili eneo lako, mbona eneo lako tulikugawia, rudi uje ujenge. Kwani muwe mnapanga panga tuko Iringa, Njombe huko. Tukarudi tukaanza kujenga mahali hapa. Tulivyojenga hiyo nyumba tumeishiishi muda wa kutosha kabisa. Tulivyoanza kuishi hatukujua chochote kinachoendelea. Ndio ghafla ikatokea tarehe 30 tunaambiwa kwamba ile eneo la mwekezaji. Mimi binafsi kwa kweli nilijisikia vibaya mno, nililia sana ile siku, lakini mpaka hivi nipo hapa ni neema ya Mungu. Sikutegemea kama mimi ningeweza kufikia siku kama ya leo. Yaani nashukuru Mungu aliyeshika uhai wangu. Na ndio maana naomba sana kwamba tumeonewa, kwa sababu ile eneo hatujai kuambiwa ni la mtu. Babu zetu, bibi zetu, baba zetu wameondoka, ndio wamefariki, lakini walituachia maeneo tunaendeleza. Imekuwaje ghafla mtu anakuja kusema ni eneo lake? Mimi hata hapo ndo sielewi. Na hata kama ningekuwa ni eneo lake, basi angefuata utaratibu, angesema hivi, nyie watu, mimi hili eneo labda niliuziwa sio na serikali, kama serikali wanasema inauzaga, basi angalau angetupa hata fidia watu tujue kwa kwenda. Sasa hivi hatuna, yani hatujapewa hata mia, hatuelewi, yani hatuelewi jamani. Mimi mpaka sasa sijui naenda kufauka, hata sielewi. Yani sina akili sawa sawa. Hata wanaoniangalia sasa wanasema mama mbona ambao hawajui kilichonipata. Nikutana nje anasema mama mbona kama wewe kichaa siku hizi. Lakini mimi jamani ni mzima, ila akili yangu kidogo imeathirika tangia siku amebomoa nyumba yangu. Yani naomba msaada angalau, yani kama itawezekana, yani vyovyote Mungu atakavyokuongoza mkubwa, mkuu, nakuomba rais, waziri wa ardhi kama upo, yani viongozi wetu, kwa sababu hata viongozi wetu wa hapa karibu, hata mbunge ambaye tuko naye karibu hapa hajawahi kusogea kutuuliza nini kinaendelea. Tukasema labda sisi wa Tanzania, lakini mimi ninachojua mbona tumezaliwa hapa mpaka na miaka 49 sijawahi kuona mambo magumu kama haya kwangu. Jamani tusaidieni. Nimeisha miaka 11 tangia nimehamia hapa. Kipindi cha nyuma chote nilikuwa Njombe, nikaenda Iringa, tukawa tunalima lima kule, lakini baada ya kuona wazazi wangu wanasema rudi kwenye eneo lako, kwani kule tulipanga kweli. Nyumba ya kwanza kujenga ndio hii, ndio hiyo tena wanakuja kubomoa. Jamani nasikitisha.
Kwa majina naitwa Neema Ali Sumuka, Mkazi wa Gombe Kusini, kata ya Itezi, ni miongoni wa wahanga wa hili tukio. Nimebomolewa nyumba yangu mnamo tarehe 10 mida ya saa 9. Walikuja migambo na huyu mtu anayejiita Kialuzi, anadai ni dalali wa mwekezaji Sechiamwe. Alifika mahali hapa akaanza kwa tukio la kukata miti akidai amekuja kufanya utekelezaji. Alivyofika mahali hapa alifyeka miti. Baada ya hapo akaanza nyumba zenyewe zimeezekwa kwa kenchi, hazijapigwa bati, akavunja. Na mimi nyumba yangu ilikuwa miongoni. Hii nyumba nimeijenga mwezi wa 8 na nilitarajia kuhamia mwezi wa 10. Akaivunja nyumba yangu, nimejenga kwa shida sana, na mpaka dakika hii hata nyumba niliyokuwa ninaishi nimeijenga muda imevunjwa, na mpaka hapa nilipo nimehifadhiwa na mtu, na huyo mtu amenipa muda wa mwezi mmoja kuishi hapo, na sielewi nitaenda wapi. Nina watoto watatu na mume wangu, na sielewi ninaishi vipi mpaka saizi. Nipo tu mazingira ambayo sio sahihi. Hata vitu vyangu vyote viko nje, vingine vilivunjiwa hapo. Na mpaka dakika hii ninaomba serikali zote, tumeomba kasoro ofisi ya rais, na kama haijatambua hili swala, tumekaa toka tukio limetokea tarehe 10, hatuna kiongozi mkubwa aliyewahi kufika mahali hapa. Na kama sisi wanavyotuita ni wavamizi, hatujaelewa elewa ni wavamizi wa eneo lipi. Na kama ni wavamizi tumevamia eneo lake, alitakiwa kae na sisi atueleze ukweli juu ya hilo eneo. Mpaka saizi hatuelewi eneo hili ni la nani. Ila sisi tunajua eneo ni la kwetu, lakini yeye anadai eneo alipewa na serikali kama mwekezaji, na aliambiwa walipe wananchi fidia ambao wanalimiliki hilo eneo. Hakufanya hivyo. Na serikali mnatuangaliaje sisi kama wananchi? Hapa tulipo tumehifadhiwa na watu. Mbunge wetu analifahamu hili kana kwamba kata yake na jimbo lake lina matatizo kama hayo, lakini hajawahi fika toka tarehe 10 mpaka dakika hii ninavyoongea. Na hajui wale wananchi waliobomolewa hizo nyumba wako wapi na wanaishi katika mazingira gani. Tulikuwa tunaomba Mama Samia utusaidie kwa njia yoyote, utuangalie kwa jicho la huruma, na sisi ni wanawake, ni watoto wadogo sana. Haya maeneo ni ya kwetu tangia tunazaliwa. Tunaomba mama tusaidie.
Naitwa Alex Jackson Ndeni, ni mwenyeji wa kata ya Itezi, ni miongoni mwa wananchi ambao ni wahanga juu ya eneo linalofahamika sana EVZ. Nakumbuka ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 10 2023 ilitokea taharuki kata ya Itezi, hii eneo la EVZ. Ilitokeaje taharuki? Ilitokea kwa mfumo huu. Alikuja mtu anayejiita, natumia neno anayejiita mwekezaji, kwamba eneo hili ameshinda kesi ni la kwake. Kinachokuja kutushangaza au kustaajabisha zaidi zaidi, kitendo cha kwamba hatukuwahi hukumiana au kusimama barazani au mahakamani, lakini anakuja kusema kwamba kesi ameshinda. Na sisi tuliuliza, kesi umeshinda, ulikuwa unahukumiana na nani? Akasema alikuwa na watu wake watano. Tukamuuliza, basi kama kuna watu watano, hukumu yake na maana inalenga sehemu za watu hao watano ambao ulisimama nao barazani au mahakamani. Iweje leo hii hukumu inatuzuru sisi? Akasema mimi hilo silijui. Kilichotokea baada ya hapo, wakaanza kufyeka miti. Walianza na kufyeka miti. Walivyofyeka miti, wakawa wameshaangusha miti, hawakuweza kumaliza, wakawa wamefika nusu ya eneo. Wakarudia tena tarehe nyingine, ila hapo ndo sijatuza kumbukumbu vizuri.
Walivyorudia kufyeka, wakaja wakafyeka tena miti na kuanza kuvunja nyumba za wananchi ambao wanaishi kata ya Itezi. Kama mnavyoona sasa maeneo haya, nyumba zilivyoangushwa, mali za watu zilivyovunjwa vunjwa, wakidai kwamba huyu mwekezaji anamiliki kwa uhalali. Lakini mimi nilichokiona ni ubabaishaji tu, ni ubabaishaji tu wa watu wachache kutumia pesa zao kwenda kuwakandamiza wananchi wa hali ya chini. Kwa nini nasema hivyo? Nakumbuka ilikuwa mwaka 2022 tumeenda tumemuona Tulia ambaye ndio spika wetu wa bunge, na mnasema ni mbunge, ni rais wa mabunge duniani. Lakini kwetu sisi wakazi wa kata ya Itezi, mpaka limetokea hili jambo, tulienda tulimpelekea taarifa yetu, akasema kwamba anaagiza kamishina wa ardhi aje aangalie kwenye hili eneo. Je, watu wote ambao tumeenda kati ya watu 115, kuna wakati kwamba tuliomba kwamba tufanye tuingizwe kwenye ile kesi. Yule mtu akasema hawa ni majirani, na ni kweli sisi tuliona kwa sababu ni majirani na hawa watu watano, kweli sisi tumekuwa ni majirani na hawa watu watano. Baada ya hapo tukaenda kumwona na spika wetu Tulia. Tulivyoenda kwa Tulia akasema vyovyote itakavyokuwa, au ameshinda kesi hajashinda kesi, muje mletee taarifa. Tukarudisha kumpa taarifa. Tulivyomrudishia taarifa hakuwahi kuja hata kusikiliza wala kufanya nini zaidi ya kumpekea zile taarifa. Hatujajua zile taarifa zilikuwa je, ni kwamba atume watu waje wafanye vurugu hizi au la. Ninachokiomba kwa serikali yetu ya Rais Samia Suluhu Hassan, akiwepo na waziri wake mkuu Kassim Majaliwa, ninaomba kisikia kilio hiki, wananchi wake tunataabika, wananchi wake tunanyanyasika, wananchi wake tunaishi maisha yale ambayo watu wanaoishi Sudani. Kitendo cha kutuletea magari ya upupu, mabomu, kutuongezea na maaskari, hiyo inaonyesha ni jinsi gani wananchi wa kata ya Itezi wanavyonyanyaswa na kunyang'anywa haki zao za msingi. Kwa sababu mimi kwenye hili eneo nina shamba langu kama hivi unavyoliona, shamba langu la miti lilishafyekwa miti lote, walishaangusha mali zote hizo hapo, takriban heka 3 kasoro, shamba la heka 3 kasoro. Lakini leo hii nimenyang'anywa, nanyang'anywa hilo shamba pasipo kulipwa fidia yoyote ile. Je, uhuru wangu mimi uko wapi? Au haki yangu mimi iko wapi? Kama mimi haki yangu, kama ni haki yangu. Na mimi ninachokifahamu, kama ni mwekezaji angekuja kukaa chini na wananchi, angefuata taratibu. Mbona tunawaona hawa wa kina Santiago Grey, tunaona hawa kina Mdoe, tunaona kina Lafa hao, mbona wamefuata taratibu, wamekaa na wananchi? Hakuna buguza yoyote ile. Kwa nini yeye? Au ni nani yeye? Yaani wananchi 100 na kitu wananyanyasika na mtu mmoja, serikali inaangalia tu. Serikali inaangalia, au kuna mkono wake serikali hapo? Au kuna mtu kigogo kizito anaye ana interest na eneo hili? Ninaomba Rais Samia Suluhu Hassan na waziri mkuu lichunguze hili. Mbeya tunyanyasika, tunapata tabu, tunapigwa mabomu. Unafikiri tuko Kongo, unafikiri tuko Sudani? Ni shida hii. Uhuru uko wapi? Tunaomba Rais Samia Suluhu Hassan, unaposikia sauti hii au kelele hii za wananchi, kwa kweli inatia huruma kwa jinsi tunavyopata tabu wananchi. Kama mnavyoona majengo yalivyobomolewa, makazi yalivyovunjwa vunjwa, mali za watu zimevunjwa. Ninaomba lichunguzwe hili. Wanasema mwekezaji ambaye alikuwa ni mbunge wa Rungwe HS Amon kupitia Chama cha Mapinduzi ndio mwekezaji wa eneo hili. Hebu afanyiwe utafiti, je, amefuata taratibu zipi? Tuone uwekezaji wake kama tunavyoona kina Lafa, akina Mdoe. Mbona wanaendelea vizuri, akina Grey hawa, mbona wanaendelea vizuri? Hakuna vurugu yote ambayo imetokea, haijaitokea. Kwa mara ya kwanza hii tunaliona hapa linatokea kwa staili hiyo. Tunaombeni msaada, mtusaidie. Pata kwa mamangu mzazi. Mamangu mzazi aliachiwa naye na mama yake.
Mama yangu mzazi hajiwezi kwa sasa, mimi ndiye ninayewalea familia yangu, ilikuwa nategemea hapa. Hili shamba mpaka sasa nina miaka nalo 20.
Kwa jina naitwa Frank Wilson Mwanene, ndio balozi wa eneo hili. Tumevunjiwa nyumba. Cha kwanza tulikatiwa miti. Cha pili wamekuja wakavunja mapagala pamoja na misingi. Cha pili wamekuja kuvunja nyumba. Wamevunja nyumba. Baada ya kuvunja nyumba, wananchi wangu siwaoni wameenda wapi, pamoja na watoto. Alikuja mkuu wa wilaya. Baada ya kuja mkuu wa wilaya akasema ametuombea nyumba Kilimo na Itende, lakini tangia hapo hawajawahi kushughulika na wananchi hawa hata siku moja. Wamekaa wananchi kwangu pale kama wiki moja, bado ninawahudumia watoto wadogo pamoja na wananchi wa eneo hili. Eneo hili tulipewa na wazazi wetu, wazazi wetu ambao walikuwa wanalima humu. Mimi tangia 85 nipo hapa mpaka leo hii, lakini nashangaa wanasema kuna mwekezaji anaitwa Sauli. Simfahamu, sijawahi kuwa kwenye kesi. Nasikia tu wanasema kulikuwa na kesi, lakini sijawahi kuwa na kesi yoyote. Ninachoshangaa mpaka saa hizi mbunge hajafika hapa, mwenyekiti hajafika hapa, kasoro diwani. Diwani ndiye aliyetusaidia mahali hapa, amepambana sana, lakini diwani hawakumsikia. Ndio nilikuwa nasikia kipindi hicho kwamba kulikuwa na watano ambao walikuwa wana kesi. Sasa diwani akasema hamwezi mkavunja watu wote, kwa sababu kwenye kesi tulisema waunganishwe watu 120, mvunje wale wale watano, lakini walikataa, walisema sisi tuna notice ya watu wote. Tunashangaa sana. Sisi tunachoomba, tunakuomba Samia pamoja na mbunge. Mbunge amesikia tukio hili lakini hajawahi fika hapa mahali hapa, na amepigiwa mpaka simu hajafika mahali hapa. Tunachoomba waandishi wa habari, tufikishieni hizi habari, kwa sababu inaonekana hizi habari hazijafika popote. Mimi kama balozi ninawaomba sana wananchi wangu, sielewi wako wapi mpaka saa hizi. Wengine wamewafadhili wa majirani, nao majirani saa hizi wameanza kuwafukuza, wanasema tumechoka na nyinyi. Mimi ninachokiomba sana, ninawaomba viongozi wetu wafike mahali hapa waone jinsi tulivyovunjiwa na nyumba jinsi zilizovunjiwa. Sasa wamenyamaza kimya, hatuelewi chochote kinachoendelea mpaka saa hizi hatuelewi. Tunachowaomba wafike mahali hapa waone jinsi.